Mheshimiwa Naibu Spika, ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba kila kipande cha ardhi nchini kinatambuliwa, kinapangwa na kinapimwa. Katika kutekeleza azma hiyo, wizara imenunua vifaa vya kisasa vya upimaji ambavyo vimesambazwa katika kanda zote nane na vinatumiwa na halmashauri zote ili kurahisisha na kuharakisha upimaji wa maeneo ya wananchi na kutoa hati miliki za ardhi. Vilevile, wizara inaendelea na utekelezaji wa mkakati wa kupima kila kipande cha ardhi nchini, ambapo awamu ya kwanza ya mkakati huu inatekelezwa kupitia mradi wa majaribio wa kuwezesha umiliki wa ardhi, Land Tenure Support Program, unaotekelezwa katika wilaya ya Kilombero, Ulanga na Malinyi katika mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 6 na milioni 400 kwenye mamlaka za serikali za mitaa 25 kwa ajili ya kupima, kupanga na kumilikisha ardhi. Halmashauri hizo ni halmashauri ya jiji la Mbeya, halmashauri ya manispaa ya Ilemela, halmashauri ya Sumbawanga, manispaa ya Shinyanga na Iringa, halmashauri ya miji ya Makambako, Njombe, Kondoa, Nzega, Kahama, Bariadi na halmashauri za wilaya Misungwi, Sengerema, Geita, Nzega, Bukombe, Magu, Chato, Ukerewe, Busega, Simanjiro, Gairo, Songea na Mtumbo na Itilima. Serikali inaendelea kutafuta fedha katika vyanzo mbalimbali ili jambo hili lifikie mwisho. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na utekelezaji wa kupima kila kipande cha ardhi nchini, wizara imeendelea na utekelezaji wa programu ya kurasimisha makazi yasiyopangwa katika maeneo mbalimbali nchini kwa kushirikiana na makampuni binafsi ya kupanga na kupima ardhi yaliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria. Lengo la serikali ni kuhakikisha maeneo yote yanapangwa na kupimwa ili kukidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye na hivyo kuzuia uendelezaji holela ambapo husababisha migogoro na adha kwa wananchi ikiwemo bomoa bomoa ya makazi yasiyo rasmi.